Mnamo tarehe 7 mwezi wa pili 2022 ilikuwa saa 1:30 asubuhi, mtuhumiwa alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Ndugu wa marehemu walijulishwa taarifa ya kifo hicho na walipofika walilalamika kuhusu chanzo cha kifo cha ndugu yao, kwa vile walidai kwamba ndugu yao alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Ndugu hao wa marehemu vile vile walitoa malalamiko hayo kwa mkuu wa wilaya Kilosa juu ya kifo cha ndugu yao aliyefariki katika hospitali hiyo akiwa chini ya ulinzi wa polisi na kwamba huenda amepigwa na polisi. Mkuu wa wilaya aliitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kilosa na kuagiza mwili wa marehemu ufanyiwe uchunguzi. Aidha, jalada la uchunguzi lilifunguliwa na polisi kuhusiana na malalamiko hayo. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na jopo la madaktari wanne wakiongozwa na mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya wilaya, wakiwepo ndugu wa marehemu siku ya tarehe 7 mwezi wa pili 2022, ambapo taarifa ya madaktari ilionyesha kwamba chanzo cha kifo cha Koba Sano Musa kimetokana na septicaemia. Septicaemia ni neno la kidaktari, lakini kwa ufahamu zaidi, kwa mujibu wa madaktari hao, septicaemia husababishwa na mambo kadhaa ikiwemo sukari kupanda au msongo wa mawazo. Ndugu wa marehemu walijulishwa sababu ya kifo cha ndugu yao.